Jina naitwa Joseph Ngusa kama Malili. Naipongeza TARURA sana kwa kutengeneza hii barabara.
Aha. Hali nyuma huko ilikuwaje?
Hali nyuma kulikuwa mbaya sana, tulikuwa tunapita kwa shida.
Aha. Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi naona mmeanza kutengeneza, mmetuboresha barabara, tunapita vizuri tu kwa.
serikali mnaambiaje?
Tunaishukuru sana.
Naitwa Dogani Masanja, mkazi wa Mwamalili.
Ehe. Ehe.
Kusema ukweli, nashukuru sana serikali ya Samia imetusaidia kila kitu. Yaani huku tulikuwa tunahangaika, daraja saa hizi limekaribia kuisha, lakini saa hizi mambo yanakuwa mazuri. TARURA naona naishukuru sana TARURA kwa kazi hiyo.
Kwa jina anaitwa Emmanuel, natokea Shinyanga. Tunashukuru kwa kututengenezea barabara.
Kabla hapa ilikuwa hali ilikuwaje wakati wa masika?
Kabla ya hapo tulikuwa tunahangaika sana, hasa hasa kupitisha magari yetu.
Kwa majina naitwa Haruna Mushi.
Ehe.
Kweli barabara hii ya Seseko ilikuwa ni mbaya, ni mbovu, haitamaniki, lakini sasa hivi tunashukuru serikali ya awamu ya sita, kazi inaendelea, barabara inazidi kuwa nzuri.
Naam. Naam.
Mimi nimefurahi na miundombinu ya barabara hii inavyotengenezwa, kila kitu kinaenda salama.
Ehe.
Naitwa Slimu Ali, dereva wa tipa mchanga.
Ehe, dereva. Ehe. Na.
Kwa hapo nyuma ilikuwa hamna kitu, ilikuwa haipitiki na hapakuwa na njia yoyote. Sasa hivi fresh. Tunaishukuru serikali kwa kututengenezea hii barabara na imerahisisha hii barabara kwenda Shinyanga ambayo tunapita bila shida yoyote. Kwa sasa hivi safi.
Ni meneja wa TARURA wilaya ya Shinyanga. Hapa tupo kwenye barabara ya Ndembezi Seseko Mwamalili. Ni barabara ambayo tumeifungua kwa ajili ya kuunganisha kata mbili za Mwamalili na Old Shinyanga kwenye mji wa Shinyanga. Lengo kubwa la TARURA ni kufungua barabara ili maeneo ambayo hayafikiki yafike, yaani yafike urahisi, ili wananchi shughuli zao za kilimo, shughuli za huduma za jamii ziwe rahisi. Mfano, kwa maeneo ya vijijini pia tumeweza kufungua maeneo ambayo yalikuwa na kikwazo cha upitikaji. Kuna baadhi ya maeneo mfano Maska tumejenga daraja, eneo lilikuwa halipitiki na sasa hivi linapitika. Kuna Nduguti scheme tumejenga daraja, eneo lilikuwa halipitiki linapitika kwa sasa. Kwa hiyo TARURA tuko kwa ajili ya kuondoa vikwazo vya upitikaji, yaani angalau maeneo yote vijijini yafikike kwa urahisi, wananchi wasipate shida. Pembejeo za kilimo kipindi hiki cha masika hii, wananchi wanataka wapelekewe pembejeo, na sasa hivi nadhani yatapelekwa kwa urahisi na shughuli zao za uchumi na kilimo zitakwenda barabara. Kwa mfano shughuli za ujenzi kwa kipindi kama hiki cha masika, mvua zimeanza, eneo kama hili ambako wanachukua mchanga ilikuwa si rahisi kupitika, lakini kwa sasa hivi unaona wewe mwenyewe binafsi magari fuso zinabeba mchanga kwa urahisi. Kwa hiyo shughuli za ujenzi, wananchi wanaendelea shughuli zao. Mtu ambaye amejiandaa kujenga hakwami, matiro anapata kwa urahisi. Tunachokifanya sisi kama unavyoona mvua hizi za mwanzo zimekuja kwa kasi, lakini sisi tulikuwa tumeshajipanga yale maeneo ambayo ni makorofi tulikuwa tumeshaweka kwenye mpango wetu. Shughuli hizi ambazo tayari imeshaanza, unaona wakandarasi wako sehemu mbalimbali za mjini wanaendelea na kazi. Kwa hiyo sisi cha kuangalia, tutakuwa karibu sana na yale maeneo ambayo yameharibiwa na mvua. Sehemu ambayo itakuwa ni critical sana, tutafanya hata mabadiliko ya kazi angalau maji yasiendelee kuathiri na yasiendelee kuingia kwenye majumba ya watu. Sisi tunaomba ushirikiano wananchi pale ambapo tatizo limetokea, wapitie kwa viongozi wao, sana sana wenye viti wa vitongoji, watoe taarifa angalau zitufikie mapema ili tuweze kutembelea eneo hilo na tufanye tathmini. Kama fedha hazipo, tutaomba fedha za dharura. Tunaomba kama mfano watu wenye mifugo wasipitishe mifugo barabarani, na hao wa magari mazito kuna alama tumeziweka, hauruhusiwi kuingia kwenye barabara ambayo hauruhusiwi kuingia. Mfano barabara zetu nyingi mwisho ni tani 10. Kwa hiyo tunawasihi sana ambao wanaingiza magari makubwa mijini wasijaribu. Kuna barabara ambazo zimeruhusiwa, hizi kubwa wanaruhusiwa, lakini zile ndogo ambazo hawaruhusiwi kuingia gari zaidi ya tani 10 wasithubutu. Sisi tunatoa tahadhari. Kuna sheria zipo za barabara.
Sheria ya namba 13 ya 2007 nafikiri tumehamasia sana, tumetoa elimu, lakini kuna wachache ambao hawaelewi, kwa sababu tutawatoza faini.